Hello guys, what's up? What's up, members of the Original East? We are right back again on serving you with more spicy and hottest tea that you can never ever find anywhere else except right here on Original East Media Channel. So before we go ahead, please hit that subscribe button, then grab your favorite snacks, sit back, relax, and put your feet up.
Wakati mastaa wengine wanalia njaa kipindi hiki kigumu cha msimu wa corona, kuna baadhi ya mastaa wanaishi kifalme bila kuhofia chochote kile. Na hapa namzungumzia Faustina Mafinga ama Nandy kama wengi wanavyopenda kumuita. Amekuwa ni moja kati ya warembo wachache kwenye industry ya music hapa Bongo ambao wanafanya vizuri sana na wamekuwa wakitengeneza headline daily za kutosha tu, na kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo wameendelea kuyafanya. Niwakumbushe, Nandy toka ameingia kwenye mziki ni mtu ambaye ametokea kushaini na ametusua kinoma sana, na story kwenye mitandao ya kijamii zimeshakuwa nyingi sana, akisema kwa mambo mengi mazuri na mabaya, lakini kikubwa zaidi ni vile ambavyo ameendelea kuishi kimalkia hata baada ya kipindi kigumu ambacho wengi wameyumba kiuchumi. Na juzi kati tu mwanadada Nandy aliachia ngoma yake mpya ya Acha Lizame ambayo mpaka hivi sasa ina trendi namba 1 kwenye ukurasa wake wa YouTube. Lakini pamoja na yeye kupata blessing ya ngoma yake kufanya vizuri, Nandy ameendelea kupata mashavu mengine na hivi sasa amenunua Range Rover mpya kabisa ambayo ameonekana kujidai nayo sehemu kadha wa kadha na shopping zake za kutosha tu kuonesha kwamba mkwanja unaendelea kuingia kama kawaida, kama dawa, na hakuna ambacho kinazuia mambo kuwa mazuri kwake Nandy. Mambo yanakuiva hivi na mkwanja unaingia wakati watu wanalia njaa, yeye kwake Nandy ni blessing ya kutosha tu, na ameendelea kunufaika na matunda ya kazi ambazo ameendelea kuzifanya mrembo huyu. Na kwa upande mwingine pia tunamuona mwanadada Muna Love ambaye wengi wamekuwa wakimsema kwa vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye pia recently ameonekana kuto kuyumba kabisa kiuchumi na ameendelea kula bata kama lote. Unaambiwa ni party after party, daki after daki. Anaendelea kuenjoy kinoma sana, na hivi sasa yupo kipande cha Zanzibar kwenye hoteli moja ya gharama sana, na akiendelea kula bata na maisha yanaendelea kuwa safi sana, na inaonyesha kabisa dhahiri kwao msimu huu wa kipindi kigumu ambacho wengi wanalia pesa hakuna, haujawatetelesha kabisa, na mambo yanazidi kuwa mazuri kwa sababu vitu ambavyo wanaendelea kuvifanya vinaonyesha dhahiri kabisa hakuna ambacho kimeenda wrong kwao na kila kitu kimeendelea kuwa vizuri tu. Na unaambiwa bwana, ukilia njaa lia na shida zako. Kuna watu bwana hawajui kama kuna shida, na blessings zinaendelea kuingia kama kawaida, kama dawa, mambo yao yanazidi kunyooka tu. Kipande cha Zanzibar kumenoga na Muna Love ndo kapanogesha haswa, anaendelea kula bata huku kujichanua huku na kule, kufanya luxurious kama zote na kuendelea kuwapa watu sintofahamu za hapa na pale, huku akijiuliza anafanya vipi kumaintain status ya kumiliki pesa wakati watu wanalia njaa msimu huu, mambo yamekuwa magumu, hakuna kinachoeleweka. Na hapo ndo unaweza ukagundua kabisa hard work pays. Warembo hao wanaonekana kabisa wanaitafuta pesa kwa hali na mali, na bata ndo maana linaonekana kuto kuwatupa mkono kwa upande wao. Vingi sana vinaendelea kusambaa kwa mitandao ya kijamii vikiwaonesha hawa warembo ambao wanaendelea kula bata sehemu mbalimbali na kutuonesha vitu mbalimbali ambavyo wameendelea kuvitanua. Kweli watu wanajaliwa nyie, asikwambie mtu, mambo ni mazuri sana kwa wenzetu hawa. Wakati sie tunalia njaa, wao wanaenjoy kinoma sana na kila kitu ambacho wameendelea kukipata. Hem, tizama picha zao wanavyoendelea kuenjoy maisha mazuri, hakuna kitu ambacho kinaonekana kama hakipo sawa kwa upande wao. Una maoni gani kuhusiana na bata lao? Drop comment yako hapo, alafu mimi nitaipitia kuisoma, alafu nitaendelea zaidi kufuatilia tuweze kujua chanzo cha wao kuingiza mipesa ya kutosha hata msimu huu mgumu ambao wengi wanalia njaa. Lakini pia usisahau kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapo update video yetu mpya. Like, comment na ushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati ujao. Bye bye.